Mama, acha tu nikwambie ukweli. Unamkumbuka yule mtu aliyokuja nyumbani siku ile ukaniambia Nuhu anampenda sana? Sasa yule mimi nafahamiana naye. Yaani mimi na yule tuna mahusiano.
Mimi najua kila kitu kuhusu wewe na yeye. Kwa hiyo hiyo mimba ni yake?
Lakini mama, mi baada ya kuniambia kuhusu Nuhu ndo nikaanza kumkwepa yule mwanaume, maana sikutaka kumuumiza Nuhu. Yaani sitaki kuwa dada mbaya kwa kuwa na mwanaume ambaye ni chaguo la mdogo wangu. Nimejitahidi sana kumweka mbali yule mwanaume na nimefanikiwa, ila sasa baadaye ndo nakuja kushangaa na hali hii.
Kwa nini umefanya hivyo sasa?
Kufanya nini yani?
Kwa nini unapambana kuvunja uhusiano wenu kisa Nuhu? Huoni kama unaharibu furaha yenu? Nyie mlianza kabla ya Nuhu. Mna haki ya kuwa pamoja na kufurahia mahusiano yenu. Usimkatae yule mwanamume wako kisa Nuhu. Nuhu amewakuta nyie tayari mpo kwenye mahusiano. Unamkosea sana huyo mwanaume wako. Usijikatili mwanangu. Wekeni sawa mambo yenu wewe na mwanaume wako. Muendelee tu na mapenzi yenu. Kuhusu Nuhu, anatakiwa tu aelewe kuwa yule ni shemeji yake. Kwanza kitu kizuri, huyo kijana hajawahi kutembea na Nuhu. Alimkataa mapema sana. Kwa hiyo wewe na yeye mna haki ya kuwa pamoja.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa wewe.
Ni kweli haitakuwa shida mama?
Kabisa.
Sasa sijui hapa itakuwaje yani. Maana nimemkataa kwa namna mbaya, yani namba yake nimefuta na nimemblock, yani sijui itakuwaje yani si
Hilo sio tatizo. Kama bado unampenda na yeye anakupenda, bado mnayo nafasi ya kurudisha mambo kuwa sawa. Alafu mna ulazima wa kufanya hivyo. Sababu wewe si unaona hali ulionayo. Hiko kiumbe kinahitaji malezi ya pande mbili. Kwa hiyo usikikatili.
Eh? Anko, sio yule kweli?
Ndio yeye.
Haya, tafuna dawa haraka. Tafuna dawa haraka. Haraka. Anko, wish you all the best.
Changanya tende na maziwa. Oh, havifikii utamu wako. Oh, nipewe hembe au juisi ya miwa. Oh, mimi nitakunywa tu wewe.
Wewe mzee umechanganyikiwa au?
Inawezekana. Inawezekana ni kweli nimechanganyikiwa. Na kama ni kweli unaona hivyo nimechanganyikiwa, basi jua ni wewe ndio ulionichanganya.
Yaani sijawahi kuona Lizeli na fosi mapenzi kama ile. Hivi wewe huji kukataliwa au?
Atafutaye hachoki, na akichoka ujue ameshapata. Nia yangu ya kweli na ya dhati kwako ndio maana nakuganda. Hebu nikunjulie moyo mtoto mzuri, nami nikufungulie dunia mpya ya mapenzi.
Dunia ipi ya mapenzi?
Kwanza hata mapenzi menyewe huyawezi. Siku ile ulishindwa kufanya chochote na ukalala kama mpumbavu. Nilikupatia fursa lakini ukashindwa kuitumia.
Usiongelee mambo ya siku ile. Si unajua tena uchovu ndio maana nikalala.
Huna lolote we mzee, Samjo tu.
Hapa sasa kwa kuwa nishaongea naye, inabidi nimbusu tu ili dawa ifanye kazi, halafu nimpate mazima.
Halafu unanichelewesha mimi. Huna jipya, kila siku mambo ni yale yale tu. We mzee, kumbe mpumbavu eh?
We ngoja dawa ifanye kazi, utanipenda sasa hivi.
We mzee, ukome tena ukome. Usije ukarudia kufanya hiki kitendo cha kipuuzi.
Mjomba, ngoma bado ngumu.
Nimeona ngani. Au tumekosea masharti?
Mbona nimefanya vile vile mjomba, eh? Mzizi kanipa ndo ule, nimefika hapa, nimemsubiria bibie, nimemvuta, nimezungumza naye huku nikiwa tayari nishautafuna na nishauweka chini ya ulimi. Wewe mwenyewe umekuwa shuhuda. Lakini sasa sijui wapi nilipoteleza. Mimi sidhani ankali. Manake kwa jinsi nilivyomsemesha ubibie na tena nikaongeza vitu vya ziada. Nimemwimbia mimi mpaka kawimbo cha Bongo Flava aka kapo kana kapya kana kovuma vuma sasa hivi. Lakini wapi? Shida itakuwa nini sasa mjomba?
Mjomba, mimi nachoona bora turudi kwa mganga tukampe mrejesho.
Ila kweli, ili hata kama atakuwa na ushauri au dawa nyingine atupatie, au unaonaje mjomba, si hivyo?
Da, hiyo changamoto mzee.
Ndio hivyo kaka, yani hapa hata sielewi nafanyaje.
Napata ugumu wa kushauri ndugu yangu. Si unajua tena mapenzi yashauriwi.
Ah, usijali mzee. Nimekuelezea kama story tu, wala sihitaji ushauri maana tayari nishachukua maamuzi.
Maamuzi gani umechukua?
Mwanzo nilikuwa nambembeleza dada mtu ili tuendelee na mahusiano yetu. Ila akawa mgumu kwa sababu anamhofia mdogo wake. Na mimi kwa sasa naona bora niachane na wote tu niendelee na maisha yangu. Vipi mzee?
Huo ni uamuzi sahihi sana ndugu yangu. Achana na wote.
Ndio nimewaza hivyo na nitafanya hivyo. Japo itakuwa ngumu ila nitazoea tu.
Usijali mzee, hiyo ni hali ya kawaida sana na pia naweza nikakusaidia jinsi ya kukabiliana na hiyo hali mzee.
Unawezaje yani?
Subiri. Hey, hello.
Vipi kaka, mbona sielewi?
We subiri tu.
Hapa cha kufanya hakuna haja ya kumpigia simu wala kumtumia meseji. La muhimu wewe nenda nyumbani kwake, kamuombe msamaha na umwambie kuwa una mimba yake. Fanya hivyo Sheila. Umemkosea sana, unapaswa kumuomba radhi.
Ni kweli mama.
Haya, kwa kuwa na mimi naondoka, naona tuongozane, tutaachana njiani.
Sawa, basi acha mimi nijiandae hapa.
Asante sana mama.
Kwa nini?
Yaani unajua nilikuwa najiona niko sahihi, kumbe sikuwa sahihi kabisa. Yaani nilikuwa napambana kuiangamiza furaha yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Usijali. Sasa ni wakati wa kusahihisha kile ulichokosea.
Habari.
Salama.
Usishangae ndugu yangu. Huyu anaitwa Feti. Atakufaa sana katika kipindi hichi ambacho napitia msongo wa mawazo. Bibie, hebu simama akuone. Geuka. Unaona chombo hicho kaka? Kaka, unastahili pumziko la mwili na akili. Huyu atakufaa sana. Vipi tena ndugu yangu?
Ndugu yangu unanikosea sana. Unanikosea sana. Mimi sio namna hiyo.
Mjomba, ndo hapa kweli au?
Eh, ndo hapa kabisa.
Sasa mbona hamna kitu? Hamna kilinge, hamna chochote yani.
Hata mimi nashangaa, sasa sijui imekuwaje.
Kwani anko, huyu mganga wewe ulimpataje?
Yaani unajua nini anko? Huyu mganga nilimpata kwenye kibao cha matangazo barabarani. Ndio nikaona nichukue namba yake. Iko kibango kilikuwa kimeandikwa kwamba yeye ni mganga wa mapenzi, sijui utajiri, mambo ya Freemason, sijui nini, kurudisha nyota, kumvuta mpenzi aliye mbali. Ndio nikaona nimtafute anko wangu.
Du! Yaani anko unakuwa kama mjini umekuja jana. Hao waganga wa kwenye vibango mara nyingi huwa ni matapeli.
Unamaanisha nini? Kwa tumepigwa au?
Tena na kitu kizito. Ah! Ankali, hebu ona hii.
Anko, hii si ndo dawa aliyotugea?
Ndio yenyewe hiyo.
Kumbe alichimba hapa hapa. Tumepigwa.
Tumepigwa.
Kama hivi. Mimi mwenzenu nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanatesa kama hivi. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama kupenda ndo kuna kuwaga hivi. Nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama mapenzi ndo yanauma kama hivi. Nimekuzoea mwenzako, nimekuzoea sana, linanitesa huba lako, tafadhali nione huruma.